Baby, baby. Ah, sasa mbona unaniacha pale aisee mpenzi wangu?
Unakeraga bwana.
Ah, sikia basi. Haya basi nimekubali nimekosea mpenzi wangu. Lakini si unajua mimi ni mtu wa idea. Nimekaa pale nikafikiria, nikaona unanipenda sana. Kama hutaki tuende nawe kwenye mapagala, unanipenda sana. Lakini nimekuja nikapata idea. Yule mume wako hakupendi.
Anipendi?
Ne.
Kwa nini?
Hakupendi kwa sababu gani? Yule mwanaume ni bilionea.
Bilionea?
Mume wako ni bilionea, wewe hujui tu. Mume wako bilionea kwa sababu gani? Anakujaga pale klabu, ananunua klabu nzima. Yaani ananunua pombe klabu nzima. Ile siku nilikuwa nimekuomba 200,000 hivi, nikakwambia nimepata, alinipa 500,000.
Ah, 500,000?
Poa. Alinipa 500,000. 500,000 akaniambia usinirudishie, hiyo nimekupa kama sadaka. Sasa mimi nikapata idea, kuna mganga wa kienyeji ambaye atamfanya yule mwanaume hela akuwe anakupa wewe.
Hebu subiri kwanza. Au ndo maana achagi hela nyumbani, lakini akija ananiambia hana hela, lakini akiondoka narudi amelewa.
Mimi nakwambiaje, mume wako 24/7 ana hela. Yaani mume wako ni tajiri kuliko mimi. Yaani mimi ni maskini hoe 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 hai. Ndio mimi huyo. Mume wako B B B B lionea. Yaani ana hela kama njugu karanga, yaani karanga za kukaanga.
Basi twende basi chapu.
Nakwambiaje, mume wako ni B B B bilionea. Na huyo mpumbavu anahonga, ana mademu, mabamedi. Malaya wote wa huu mtaa wanamjua.
Kumbe mume wangu ana mademu?
Yaani ana mademu, anakuchiti kinyama yani.
Ananichiti, mimi sipendi kumchiti, afu ananichiti kweli.
Najua upendi kuchiti, yani wewe upendi kuchiti mtu, hujawahi mchiti mtu. Kwa nini anakuchiti? Ndio maana roho inaniuma. Kwa sababu gani? Wewe haujawahi mchiti mtu yoyote. Eh? Haumchiti kabisa. Unampenda na roho yako yote. Mpumbavu anaonga, atakuja kuletea ugonjwa nyumbani. Sasa nakwambiaje? Twende kwa mganga, nikupeleke kwa mganga, nikikufikisha kwa mganga, eh? Anatupa dawa na anakupa limbwata. Yaani unaona tu ukiwa chumbani umekuwa mume wako anakuja mbio. Yaani mume wako atakuwa na hisia ya wewe unataka hela kiasi fulani. Utashangaa tu, mke wangu, nadhani unataka 50,000.
Basi tusimumunye maneno, twende chap chap basi, tusipoteze muda.
Chap chap, eh? Huyo mganga sasa hivi, twende sasa hivi, hamna shida, twende zetu. Twende kwa sababu huyo mganga We twende tu, mimi napajua tu, hata hii njia tu inafika.
Ni wapi? Pita mbele wewe ndio unajua njia.
Naijua eh. Lakini huyo mganga ana masharti magumu.
Haya, sio magumu sana sasa.
Unielewe tu. Si magumu kwa sababu gani? Unaona kama sasa hivi hapa, hii dawa nimetoka kuchukua kwake hii, kwa mganga hii.
Kwa dawa nini?
Nilichukua nilikuwa nataka nimfukuze yule mwanamke afe. Yaani hii dawa nimeweka ni pale nyumbani, huyu mwanamke ama acha niinywe ndo nikifika kule kwa mganga.
Hebu acha kwanza, weka
Ngoja sasa nikwambie mpenzi wangu, ndo ili unajua mamizimu ya kule ni mibaya. Acha ninywe. Na ni chungu. Chungu, unajua ni chungu baba. Unajua hii nilikuwa nataka ni yule mwanamke nikifika tu ananiona kituko.
Yaani yule mkeo.
Yaani afe, aoze kabisa, yani asiwejulikana.
Yaani mkeo pia anatukosesha raha, yani asingekuwepo pale kama tumeingia pale.
Tusiwe hata na msema.
Haya twende basi kwanza kwa mganga tuone.
Twende basi mpenzi wangu.
Sasa baadaye.